Na sisi hatuna namna nyingine yoyote la kufanya. Watu wanakesha usiku na mchana wakitafuta kila aina ya dawa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinga ambayo imegundulika wala dawa. Na ugonjwa huu tumeona jinsi ulivyoua, umeua watu wengi, watu wengi sana wameondoka. Na bahati mbaya hata jana na sisi mtu wetu wa Mbozi mmoja ameondoka, ndugu yetu Rutengano Haonga aliyekuwa mtangazaji wa TBC ambaye ndio tulikuwa tunamtegemea, amefariki kwa corona pale Dar es Salaam. Tumuombee roho yake ikakae mahali pema peponi. Na kwa sababu ugonjwa huu hatutaki kuutawanya, alipofariki hata ndugu hawaruhusiwi kwenda kushuhudia maziko. Kwa hiyo amezikwa Dar es Salaam jana hiyo hiyo, lakini tuendelee kuombea. Ugonjwa huu ni hatari sana, kwa sababu ugonjwa huu unaenda kwenye mapafu ambaye ndiyo yanapumua. Sasa ukila mapafu, ina maana uhai wako unakuwa tayari uko hatarini. Kwa hiyo tunaomba mchukue tahadhari. Baba mchungaji amesema mchukue tahadhari. Tunapoweka maji pale ni tahadhari kwamba angalau nawa kusudi kama ulikuja na hivyo virusi ukinawa vinaondoka. Tunaelewa na jamani? Kila baada ya dakika 5 nawa. Kila baada, tunasema kila baada ya masaa 2 unawe. Kila baada ya masaa 2 unawe. Hiyo inasaidia. Na vile virusi wengine wanasema hata ukinywa yale maji ya moto, maji ya moto yale yanakuwa kama chai kidogo, wewe unakunywa kila baada ya masaa 3 4, basi inasaidia. Wengine wanasema unywe maji ya chumvi, baada ya maji ya chumvi alafu unywe maji ya moto kama baada ya dakika 5, inasaidia kwa sababu vile virusi vikiingia vinakaa hapa shingoni kwa muda wa siku kati ya 4 mpaka 5 kabla havijaenda kwenye mapafu. Sasa ukinywa kile kitu cha moto inasafisha, inaua wale wanani wadudu, hawaingii kwenye mapafu. Kwa hiyo tunaomba hayo muyazingatie, si ndio ndugu zangu? Na ule ugonjwa ni kwa kushikana tu mikono, kwa kupiga, mtu akipiga chafya basi akikuamkia yale, hali mbaya na wewe, si ndio? Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Tuchukue nini jamani? Wengine wanaona ni ugonjwa haupo, upo. Unasikia nchi kubwa ambazo tunaziamini duniani kama Marekani ndio sasa hivi wanaongoza kufa. Wanakufa watu 1000 kwa siku. Mpaka sasa hivi wameamua kuwazika kwenye kaburi moja. Kwa kweli ni shida. Kule Italy wamekufa mpaka hadi unaona hata huruma. Italy kule wamekufa, mapadri wamekufa 60 na askofu mmoja. Kwa kweli ni ugonjwa mbaya. Nawashukuru sana, naomba mchukue tahadhari. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo msione tumefunga shule, tumefanya nini, ni kwa sababu hiyo. Jambo la tatu, naomba niseme kama ifuatavyo. Mimi kama waziri wa kilimo, kazi yangu kubwa ni kuhakikisha chakula kinakuwepo. Katika kipindi hiki ugonjwa huu hauna tajiri, hauna maskini. Ukiugua hakuna, manake zamani matajiri akiugua anaenda kutibiwa Ulaya, anaenda India. Ugonjwa huu ukiugua tunasema tibiwa kwenu, usiende popote, uruhusi kusafiri popote. Kwa hiyo unakufa huko huko kwenu, kama hamna vituo vya afya, hamna zahanati, huko huko. Sasa maana yake nini? Dunia nzima wamefunga mipaka. Sasa hivi kufunga mipaka maana yake uchumi umeingia kwenye hali mbaya. Kwa hiyo tutaathirika, kutakuwa na changamoto nyingi. Sehemu tulizokuwa tunauza mazao yetu, sehemu tulizokuwa tunasafiri, ndege zinasafiri, hazitasafiri tena. Kwa hiyo mpaka hadi hapo baadaye hali itakapokuwa ni nzuri, hali itakapokuja kuwa ni nzuri kidogo itasaidia. Tunaelewana jamani?